Siwezi kuzungumzia sana hivyo vitu ambavyo vimetokea huko vyumbani. Najua umekuwa na upuuzi mwingi sana, umekuwa unaelekezwa na wajinga wachache kwa makusudi kabisa, wakiwa na nia zao ambazo hatujui wanakuwa na mipango gani, lakini mwisho wa siku sisi tumekuja uwanjani kiufundi, ukiangalia unaona kabisa kutokana na ratiba jinsi ilivyo, imekuwa ni kwamba mechi za hapa kwa hapa. Kwa hiyo naona wachezaji wa timu zote mbili kulikuwa kuna fatigue ambayo kiukweli imetukumba timu zote mbili, lakini mwisho wa siku matokeo yamekuwa kama hivyo yalivyotokea. Tunasema alhamdulillah, tunaendelea na ligi.
Ukiwa kama bingwa mtetezi, lengo lenu ni kuweza kutetea hili kombe kwenye mchezo kama huu ambao mnakutana na wakubwa wenzenu kwenye ligi, pengine unawavunja moyo kiasi gani katika kutetea ubingwa wenu?
Sisi hatuvunjiki moyo, si bado tunaongoza ligi. Sasa tumuogope nani eh? Wanaotakiwa sisi tunaongoza ligi tofauti ya pointi ngapi sasa hivi? Nadhani nne, si ndio? Tatu eh? Kwa hiyo sisi bado tunaongoza ligi, wanaotakiwa watufunge hawatufungi. Sisi tunaenda kuchukua, tukifanikiwa kuchukua ubingwa na kuwa ubingwa ngapi? Eh? Misimu hii mingapi hapa mfululizo eh?
Misimu mitano, misimu mitano.
Kwa hiyo wanaotakiwa kutufunga wao wenyewe wanashindwa kutufunga.
Kwani kuna timu ambayo inatakiwa ifunge Yanga?
Yanga ni bingwa, unakumbuka hiyo eh?
Ndio.
Kwa wale matitle contender wanatakiwa wafunge Yanga ili wawe mabingwa.
Ili wawe mabingwa lazima watufunge sisi. Asanteni sana.
Sawa, asante Malone.